Omosh Jakababa 1 hour. Naenda Kisii direct. Nikitoka hapa naenda Kisii direct kwa Embarambamba. Yani Kenya. Yani mtu anaimba wimbo zingine
Hazieleweki.
wa Kisii na mnawacha Embarambamba.
Face media, face moja.
Hiyo ni Ruto. Nashika zingine ni mingi.
Mumshikie huyo hajakula lunch.
Haya. Asante sana, asante sana. Nimesema nikitoka Jacaranda naenda Kisii direct kwa Embarambamba. Yaani mtu anaimba ati anaambia Mungu imesimama.
Nini hiyo?
Sijui kitu Embarambamba imesimama. Na mbele ya watu. Ati nataka sijui nataka kusimama, nataka kunyonya Kisii.
Nataka kunyonya.
Unanyonya nini? Na ni gospel.
Nanyonya akiwa mzee.
Nataka kunyonya, nataka kusimama, gospel.
Hiyo ni gospel gani?
Ndio maana Kenya huwezi pata mtu wa gospel Mkenya ati amepewa kazi aimbe Kenya. Hilo naona watu wengi wanatoaga watu wa gospel Tanzania.
Ati ako na wimbo ingine inaitwa Style Mpya tena.
Yaani Embarambamba anaamka tu usiku. Yaani bora tu, yani akiamuka tu anaenda kuimba. Kuna siku tumekuwa na mkutano ya Raila Amolo Odinga.
Bibi akumpea style ingine anaenda kutoa
Penye Embarambamba alitoka sijui. Ati baba amekaa Embarambamba. Yaani darasa yenye tumejenga Raila Amolo Odinga, Embarambamba anatoka anapanda.
juu.
Mbio yenye tulimtoa nayo. Ati hiyo kitu bwana.
Alisahau mic.
Kama wewe ni mtu wa gospel unatoka Kenya, bwana tuchanuke akili. Gospel ya Kenya imba kila unaweza itwa mahali. Usaende for example Rose Muhando ameanza jinga kama hizo. Yaani bora tu Mkenya, bora tu yani beats tu. Unasikia mwingine ameimba sijui nini ati wacha hata wachana nyanya ati unakataa sijui kwa demu yangu naenda kwa rogi na kuroga unakufa.
Ninyandue.
Bado hiyo ni gospel Kenya. Kenya.
Ati niko na style mpya Embarambamba.
Ati saa hii Embarambamba ako na style mpya na amesimama na imesimama na ananyonya.
Yenye bibi alimpea usiku
Ni Kenya.
na anamwaga.
Na bado anamwaga.
Waambie Omosh.
Wakisii, hii ni onyo kwa Wakisii.
Waambie.
Chukueni Embarambamba mweke chini. Kama hawezi imba ngoma ya maana, aimbe tena imesimama, tutakata hiyo kitu yake.
Inasumbua yeye.
Mada nyingine, Kiptum, sijui Kiptum. Tumeona bwana William Samoei Ruto, Wakenya sio wajinga. Yaani nyumba ya 60,000 William Samoei Ruto anaandika ati 100 million.
Ati anachangia maiti.
Na unajua mwenye amekufa, mtu amekufa akizikwa chini.
Ai ai. Anachangia maiti.
Wacha niongee bwana. Mtu amekufa akizikwa anaenda aende na aende forever. Unachukua 100 million unajenga mtu amekufa nyumba. Kenya. Serikali, mtu amekufa na amekufa ya ukweli.
Aweke ndani ya nyumba.
Sio ya mtu amekufa ya ukweli. Unachukua 100 million. Na Wakenya njaa inawaua. Ukiona Turkana watu wanakufa juu ya njaa. Ukiona Baringo watu wanakufa juu ya njaa. Mtu anachukua 100 million maiti.
Iende naye.
Yani maiti. Mtu anakufa, anaweka kwa sanduku, anaenda na 100 million.
Milioni. Na kuna ile kidogo watu walichanga.
Ruto
Ati sasa ndio serikali inajua kumbe huyu jamaa hakuwa na nyumba. Wakati alikuwa anakimbia, alikuwa analeta Kenya pesa, alikuwa anakula na familia yake. Alikuwa anakula kwa mahoteli makubwa kubwa. Unasikia ako Serena, ako Karen, hawezi kuja Kayole. Sasa hii mtu ame 100 million Kenya. Kenya. Ruto, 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 Ruto.
ukashuke na nyaunyo pige watu state.
Million, 100 million. Maiti mwenye yenye kwa muchari. Bwana.
Raila Amolo Odinga, fanya haraka haraka, enda AU. Tuende tutoke Kenya. Hatuwezi kubali ujinga kama hizo.